Leo tunakukaribisha ili ukajumuike nasi katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Jioni ya leo, kabla niwalete walimu ambao watatusaidia katika kuchambua Biblia siku hii, ningependa nimuite mwalimu wetu Charles Begi Nyamwega akatufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu anayetupenda mno, tunakushukuru.
Uchambuzi wa Biblia. Jioni ya leo, kabla niwalete walimu ambao watatusaidia katika kuchambua Biblia siku hii, ningependa nimuite mwalimu wetu Charles Begi Nyamwega akatufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu anayetupenda mno, tunakushukuru na tunakutukuza kwa kutulinda juma nzima, na pia imekupendeza leo tuweze kuungana pamoja na mtazamaji wetu kwa ajili ya kuweza kujifunza neno lako. Tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu tupate kuelewa neno lako, tupate kulishika na pia tupate kuishi kulingana nalo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji, kama nilivyosema hapo mapema, mwalimu wetu ama pasta wetu Charles Nyamwega ni pasta wa maeneo ya Nakuru, naye ni swahiba wangu wa muda mrefu. Ndio maana hata leo tulipojua kwamba yuko maeneo ya Nairobi, tukasema aje hapa akahusike katika baraka hizi. Mwalimu, karibu.
Asante sana mtazamaji, karibuni sana na Mungu akubariki unapoungana pamoja nasi. Pia mwalimu, ulipokuwa Nakuru, watu wa Nakuru walifurahi sana. Ningependa kuwakaribisha watu wote wa Nakuru, hasa Kiti District, karibuni.
Asante, naona mcheza kwao
Kutuzwa.
Asante. Pia tunaye mzee wetu, mzee Richard Oko. Mzee Richard Oko pia rafiki wangu wa zamani, anatoka maeneo ya Ngomongo, kanisa la Ngomongo South.
Asante, asante mwalimu.
Karibu mwalimu.
Ndugu mtazamaji, karibu. Niruhusu nikusalimie kwamba Sabato njema na mambo mema. Karibu sana.
Asante. Pia tunaye mwalimu wetu maarufu JK. Pastor James Kimathi ni pastor wa maeneo ya Kiganjo kule, mahali wengine wetu tulitengenezwa tukiwa vijana ili tunyoroke.
Bila shaka.
Ndio mwalimu ama pastor huko maeneo ya Kiganjo, anafunza hata ni mwalimu pia pale, sio mwalimu haswa, ni pastor wa kanisa la Kenya Police College.
Yeah.
Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Mtazamaji, naomba nikusalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Karibu tuweze kujadiliana tena.
Asante. Mimi ni mwelekezi wako Peter Sitati. Nafikiri walimu, kuna salamu za Pastor James Maina kutoka Ishiara kule Embu. Pastor James Maina, kama unatutizama leo, walimu ndio hawa nimefikisha salamu.
Nasalimika.
Unajua nataka mfanye.
Yeah, nasalimika. Asante.
Alafu pia kuna rafiki yangu anaitwa Jones Keter, ni
Oh, yeah. Mmoja wetu hapa.
Mmoja wetu hapa. Alafu kuna Jones Kipkemboi Arap Serem ako kule Kaplong. Leo amenipigia simu akaniambia leo nimekaa mapema. So huyo ndugu yangu Jones Serem ni wa huku Siloam. Yeye pia ni askari, ni CID.
Okay.
Lakini leo ako nyumbani kule anatangaza injili Huko kwao huko Kaplong.
Kabisa.
Kazi nzuri hiyo.
Unajua salamu pia si mbaya. Hata Paulo aliambia Timotheo, salimia na mniletee koti langu.
Bila shaka.
Sasa salamu si mbaya. Walimu, leo kuna pia mwelekezi wetu wa ishara ambaye ni Emma Kemunto, naye atafanya kazi yake kwa sababu nafikiri mtazamaji unaona dada wetu Emma. Walimu, nafikiri tupate kumakinika katika somo hili ambalo linasema Sabato na mwisho.
Na mwisho.
Na mwisho. Nafikiri inaeleweka mbele ya kila mmoja, hata mtazamaji, kwamba hakika hizi ni siku za mwisho. Si siri tena. Unajua tulikuwa tunasema Yesu anakuja, lakini sasa hivi tunasema yuko mlangoni. Kwa sababu vitu alivyovisema na ishara alizozitoa akasema mkiona hizi ishara mwisho ule umekaribia. Tunaziona kila siku. Hapa Kenya hakuna mtu ajui, tunaona katika matangazo vifo ambavyo havina, hatuwezi hata hatujui tuanze kueleza
Eleza.
Havieleweki.
vipi, havieleweki. Tunaona vitu ambavyo vinatendeka vya kushtusha. Hata watu siku hizi wanasema, ai, nyinyi mapasta sasa, mambo wanasema tu nyinyi mapasta mahali mmefika sasa, naona mnaenda sana.
Mambo ya Shakahola.
Na hata leo nimeambiwa nikiwa ofisi, mtu ameniambia, "Hey, pastor, mahali mnaelekea hatutaki stori zenu.
Hatuamini.
Hatuaminiki tena." Sasa ndio unaona shetani amefika mahali ambapo sasa shetani haendi kutafuta watu nje. Ameingia katika zizi la Mungu kunyakulia ndani.
Ndani.
Na nafikiri ndani ameweka tena simba na mbwa mwitu ambao sasa wako ndani. Na hao mbwa mwitu walio ndani pia si tu kunyakua watu katika hali ambayo tunasema pengine ya vitu kama ambavyo tunasoma katika magazeti. Pia anageuza mawazo na kuwapofusha macho yao. Sasa neno ambalo lilikuwa linaenda hivi limepigwa chenga. Nikubali tu niseme hili kwamba juzi tu tulikuwa na mjadala kati yangu na ndugu yangu anaitwa Francis Ndacha, ambaye yeye na Frank Onyango, tukiwa na Pastor To, ambao sasa Pastor To na mimi tulikuwa tuna represent kanisa la Waadventista wa Sabato, ambao tunaamini katika utakatifu wa uungu mtatu,
Na Frank Onyango
Mtatu.
ambaye tu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ndugu yetu Frank Onyango na ndugu yetu Ndacha ambaye sasa si mwenzetu, hao si wenzetu, wao wana makanisa yao. Sasa si wenzetu, si SDA. Hata wakisema ni SDA lakini si SDA kwa sababu unajua ukitoka umetoka.
wamejitenga.
No, hata hao by the way wanasema wazi. Nafikiri hata isitusumbue.
Wanasema
Wewe ukiwaona wao wenyewe wamejiweka wazi nafikiri.
sasa unajua ikawa kwamba mtu anachukua aya alafu anaipinda na kuitumia katika njia nyingine ya kushangaza sana. Sasa inawezekana kwamba shetani pia aweze kuchukua maandiko hayo hayo tu ambayo tunatumia, lakini ayapinde.
Pinde
Nafikiri somo la leo pia kuna mahali ambapo tutaona jambo hilo, tuje tu limepindika na watu wengi wameamini hivyo.
Limepindika.
Mwisho, kabla niwakubalie walimu mwanze kuongea, ni kwamba unajua sisi tunakubali kwamba tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na kama tuliumbwa na Mwenyezi Mungu ina maana kwamba unajua Mungu alisema na tuwaumbe watu kwa mfano wetu.
kwa sura yetu.
Kumaanisha kuna dhamana fulani ya uungu wake aliweka ndani yetu, ambaye hata ukiwa mchawi hata ukiwa nani, iko wewe ni mtoto wa Mungu anyway.
Hiyo iko.
Hata uwe wazimu kwa barabara una nguo, wewe ni mtoto wa Mungu.
Yeah.
Sasa kuna hiyo dhamana aliyoweka ndani yetu. Ndio maana wapendwa, tunang'ang'ana kuhubiri watu waujue ukweli, kwa sababu watu hao wote ni watu wa Mungu.
Bila shaka.
Sasa na sisi unajua sote tunasema we have a shared heritage. Ya sisi sote tuliumbwa naye wa kifamilia na Mungu mwenyewe.
Tuna urithi wa pamoja.
Haya, sasa walimu, nataka kufungua pengine katika mkutasari tu mwalimu ufunguzi, alafu twende sehemu nyingine.
Ya, niseme kwamba ni vile tu mwalimu amesema kwamba sisi ni viumbe, na kama sisi ni viumbe kuna Muumba. Na Biblia sisi ambao tunayoamini imeweka wazi ya kwamba waumbaji hawawezi wakawa wawili, lakini viumbe ni vingi. Ndio amesema pale sisi tunaamini katika ule utatu uungu, ni mmoja, lakini zile personality ni tatu. Hiyo hata using'ang'ane kujua sana. Kuna vitu vingine tumeweka tujue mahali ingine, lakini sasa hii sisi uhusiano wetu na Muumba ni ibada, kuabudu.
Ndio.
Unaona? Na cha kushangaza, huyu Muumba anahitaji ibada yako wewe binafsi.
Kweli
Na ni kwa nini? Kwa sababu ile alikuumba wewe Stati na Charles na Richard hapa na mimi na wewe mtazamaji, enda uangalie kila mtu ameumbwa kivyake.
spesheli.
It's okay. Mwanasayansi anasema hapa kuna zile cells, chromosomes, hiyo wanasayansi wanajaribu.
DNA
Yeah, sawa, zote tulitengenezwa na hizo 46 46 ya kutoka kwa huyu. But inasemeka Mungu anaingilianga ghafla. Hata ndugu na dada wamezaliwa na mama mmoja hawafanani.
hapana.
Kila mtu ako na uniqueness. And that uniqueness tutaangalia katika Biblia, Mungu ana claim ni mpaka kama amekusaidia na hiyo nia amekuumba, amekusaidia na hiyo uhuru. Kuna mahali ambapo na kimombo anasema tutakuwa accountable, we are responsible. Hiyo ndio mambo tutaangalia. Na Sabato itakuwa kilele, itakuwa kiungo muhimu katika ibada na pia uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Amina. Fikiri mtazamaji, nataka kufungua ukurasa pia kwa sababu mwalimu ameweka utangulizi vizuri kwamba kila mtu aliumbwa spesheli, na Kama haingekuwa hivyo pia Yesu hangekuja kufa.
Yeah.
Alikuja kufa kwa sababu kila mmoja wetu ana umuhimu mkubwa sana kwake yeye.
Ni wa maana kabisa.
Kuna mwandishi mmoja ambaye amesema ya kwamba kama ingekuwa ni kwamba ni wewe peke yako stadi
Ulitenda dhambi, angeshuka tu bado.
umetenda dhambi, Yesu angekufa kwa hivyo, kwa sababu you are unique. As much as we are one family.
Mwalimu Nyamwega, kwa sababu umeanza, nikubali sasa nikutupie.
Sawa sawa.
Sasa hapa kuna hukumu, hapa kuna uumbaji na kuna
Kuna
accountability, tunasema nini?
Kujiwajibika.
Kuwajibika.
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 Asante sana Mwalimu Richard. Na kuwajibika. Sasa swali tunajiuliza mwalimu ni kwamba uhusiano wa hivi vitu vitatu ni nini? Uumbaji, hukumu na wewe kuwajibika.
Kwanza kabisa mwalimu, katika orodha ya somo ya leo tunaanza na hukumu, then uumbaji, then kuwajibika.
Kuwajibika.
Kuwajibika, ndio.
Tuelewe kwamba sisi hatukutokea tu, hatukuibuka tu, na kwa sababu hatukuibuka tuko na chanzo, na chanzo chetu ni kwamba tumetokana na Mungu, tumeumbwa.
Kweli.
Na kwa sababu tumeumbwa na Mungu na tumeumbwa kwa njia pekee, kila mmoja wetu tunawajibika kwa Mungu wetu.
Kweli. Kila mmoja kibinafsi.
Na kwa sababu ametuumba na kusudi, pia ametupatia maagizo vile tunavyostahili kuishi.
Aha.
Hiyo ndio sababu ya neno lake.
Aha.
Na tukikosa kuishi kulingana na hilo, tumekosa kuwajibika, na hatimaye tutakuja kusimama katika hukumu. Elewa? Kwa hivyo, kwa sababu tumetokana na yeye, ametuumba na kusudi.
Ndio.
Na kwa sababu ametuumba na kusudi, ndio sababu ya kwamba lazima tuwajibike kwake kama muumba wetu. Na mwalimu, nataka niseme hivi, kuna sitisai, kuna mchezo ambao watu wengi wanasema kwamba mimi nimeumbwa to be a free agent, naweza kufanya vile ninavyotaka. Na hii ndio mchezo ambao shetani analeta mpaka watu wanaanza kucheza na sheria ya Mungu, kwamba unaweza kuishi vile unavyotaka.
Kweli.
Kama unaishi vile unavyotaka, ina maana ya kwamba hautawajibika. Na kama hautawajibika, ina maana ya kwamba huna Mungu, huna Mungu. Kwa hivyo tunawajibika kwa sababu tumetokana na Mungu.
Kweli.
Wewe mtazamaji unawajibika kwa maana umetokana na Mungu. Haukuibuka tu, you did not evolve. Kama tungekuwa tumeibuka tu, hatungekuwa na uwajibikaji. Kwa nini?
Mwalimu Richard, kuongeza kwa yale mahali amefika kwamba unajua kuna aya ya Ufunuo 17 14:7 ambayo ni mwito wetu sisi kwamba tumwabudu Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imefika.
Naam.
Tumwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji.
Mwalimu, kwa sababu ya msomaji, yani mtazamaji, tunaweza kuisoma.
Sawa, 14:7 kitabu ni cha mwisho.
Inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mshujudieni ama muabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Na Alafu Warumi 14:10. Warumi 14:10.
Warumi 14:10 inasema mwalimu,
Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mwenyezi Mungu.
Ehe. Sasa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, ukiangalia hizo aya mbili, pengine unaweza ongeza Yakobo James 2 kuanzia mstari wa 8 mpaka 13. Swali, uchaguzi wetu basi utakuwa vipi ama sasa katika mazingira ya uchaguzi wa mtu?
Mwalimu na mtazamaji, swala nzima la Biblia inaashiria ibada, kwamba tunaegemea ibada kwetu kwa nani? Na unapotazama Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, swala la uchaguzi limepewa uzito sana, maanake itaashiria mwisho wako. Tazama pale shambani mwa Edeni, mababu wetu wa mwanzo Adamu na Hawa wanapewa nafasi mwafaka wa kuishi na sheria, lakini uzuri wa Mungu hawashurutishi, hawalazimishi, anawapatia uhuru wa maamuzi.
Ndio.
Kumbuka Abrahamu anapotumwa na Mwenyezi Mungu anachukua mpwa wake nduguye Lutu, anasafiri naye kwenda.
Ndio.
Panatokea utata, kisha Abrahamu katika ule utu wake ukubwa anampa nafasi nduguye nafasi ya maamuzi, anafanya maamuzi ya kipekee.
Kweli.
Kumbuka vile vile Yoshua anapoongea na Waisraeli baada ya kuchukua ushukani ya utawala baada ya Musa, na anapowapatia ile kwaheri Anawaambia kwamba mmeshuhudia wenyewe kazi ambayo Mungu amewafanyia. Kama mtazidi kuwatumikia mababu zenu waliokuwa pale ng'ambo ya bahari, endeleeni.
Kama bahali ni Mungu.
Lakini mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Tutamfikiria Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mwenyezi Mungu anapoongea na Waisraeli, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:15 kuteremka, kwamba nimewekea mambo mawili, uhai ama nini? Mauti.
Mauti, chagua.
Kwa hivyo uchaguzi ni msingi wa Biblia, lakini ukweli ni kwamba utakayochagua iko na madhara yake, iko na athari yake ama faida yake.
Aha.
Ndipo napata kwamba leo hii tunaambiwa kwamba uamuzi wote ambao tutakaochagua itaashiria maamuzi yetu. Mwalimu, niseme kwamba uhusiano uko karibu sana kuhusu uumbaji na hukumu na maamuzi yetu. Maanake kama unadhamini kwamba Mungu alikuumba, basi serikali ya Mungu iko na sheria yake. Serikali ya Mungu ina mamlaka yake ambayo lazima utii. Kwa hivyo usipotii, basi lazima uwe tayari kutumika katika hali ya ghadhabu ya sheria ambayo ipo pale.
Asante. Asante Mwalimu JK. Mahali ametufikisha. Tena tunaongezea kitu kwamba najua hukumu inamaanisha pia kuna kuwajibika, ndio tumesema hivyo.
Yeah.
Sasa ndio tunasema basi mtu ambaye amepewa uhuru wa uchaguzi hatari iko wapi? Jambo la pili pia ambayo tuingize ni kwamba sheria ya Mungu inaingilia wapi kwa historia?
Okay, asante. Nafikiri mwalimu ameeleza vizuri sana. Hukumu na uamuzi na sheria mahali inaingilia. Nafikiri kidogo niambie mtazamaji kwamba hukumu, ili usishangae Mungu kuna mahali unapindua hivi ni wa upendo, Mungu alipishi kizazi. Sasa unashindwa hukumu naye, sasa anatokea naye hukumu tena. No, ni kama hukumu ni kama vile tuko duniani na tuko na responsibility, like kuna kwenda shule. Ukienda shule yoyote, wale wanaenda shule ni mpaka kutakuwa na kamtihani hapo mwisho.
Kweli.
Si ati yule mwalimu anakuchukia. Ni anataka kuona kile kitu unapitia na ile uhusiano mmekuwa naye ukisoma, kwa kweli umeshika hiyo maneno na uko on track. Mungu hivyo ndiye anafanya. Manake hii hukumu unasikia ya Mungu ni wale wazuri na wasio wazuri.
Kweli.
Ni njia ya uhusiano. Manake sisi kwetu ambao tumemwamini Yesu Kristo, hukumu kwetu ni habari njema.
Kweli.
Manake already Yesu ako pamoja nasi. Lakini sema hivi, sheria ya Mungu inakujia wapi? Sheria ya Mungu ni kama vile amesema mboma ni fence. Ni mboma iko na fence, sisi Mungu ametuwekea amri kama fence. Na kwa sababu ya upendo ametuambia usipite huko, ukipita huko kuna mboma ingine ya adui.
Si yangu.
Usiibe. Sawa, unaweza amua uibe, lakini ukiiba utakuwa umekanyanga mboma ya mwingine.
Umeruka nje. Uko nje ya fence.
Nafikiri hiyo sio hukumu mbaya hiyo, hii ni ya kutusaidia. So sheria nimewekwa kama fence, ni uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, nirudi kwako kidogo kwamba sasa hapa kuna Sabato na kuna uumbaji. Uhusiano uko wapi? Yes.
Daudi kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14 anapoongea kuhusu jinsi ambavyo Mungu amemuumba
Wonderfully and fearfully.
Fear free.
kwa ustadi na kiajabu, ni moja tu, nitakushuhudia, nitakutumikia, nitakusifu.
Kweli.
Kwa hivyo unapata kwamba uumbaji ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu aliufanya pale ya kitabu cha Mwanzo, na hakika alifanya kila kitu kamilifu. Anapopumzika siku ya Sabato, mwanadamu hana deni lolote la kufanya tena, maanake mambo yote yamefanya nini? Yamekamilika.
Ndio.
Kazi ya mwanadamu hasa ni kuingia naye katika sherehe na Sabato, ili naye pia akubaliane na ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amefanya ambayo ni ya uumbaji. Kwa hivyo Sabato inakuwa ni kama climax, kilele cha nini? Cha uumbaji, sherehe.
Sherehe.
Utakapokosa kusherekea Sabato, basi ni kama humdhamini yule aliyefanya uumbaji ama aliyeanzisha.
Aliyeumba.
Kwa hivyo kuna upatanisho mkubwa kati ya Sabato na uumbaji. Na jambo la pili, nimeona kwamba shida ambayo inafanya mara nyingi hatuelewi maana ya Sabato, kwa sababu tunaisoma nusu. Itunze siku ya Sabato uitakase basi.
Uitakase.
Laiti tungesoma yote tuone jinsi ambavyo Mungu ameirembesha, akatupa historia jinsi ambavyo aliumba dunia kwa siku sita, siku ya saba akapumzika. Na akaendelea kutuambia vipengele mbalimbali ambayo inafaa tufanye ili tusherekee. Na unapoona katika sheria ya Sabato Unapata kwamba ndicho Mungu amechukua nafasi ya kutuonyesha mamlaka yake kwamba yeye ni nani na wewe ni nani na anataka ufanye nini. Kwa hivyo light, unajua anaposema mwalimu, nisema hivi, huzuni kwa mwalimu ni kwamba ile funza amefunza na ameillustrate na amefanya practically, umefail. Unajua Mungu anapopeana hii sheria amefanya illustration, amefanya practically na amesema hasa fanya, mwisho unafeli.
Yeye mwenyewe.
Itakuwa ni aibu utakapokosa kufanya sheria ya Sabato, manake tutamwaibisha mwalimu ambaye ni muumba Mwenyezi Mungu, manake he illustrated and he did it practically on the first week.
Asante. Mwalimu Charles, leo nafikiri tuna progress vizuri.
Yeah.
Tunapanda moja juu nyingine. Sasa kuna, nafikiri upate kutueleza kwamba kuna sheria ya Sabato, kuna uumbaji, nataka kuongeza kitu, na kuna ukombozi. Hapo hapo tu mahali tulikuwa, na kuna ukombozi. Hebu nifungamanishie.
Mwalimu, somo la leo ni somo nzuri na pia litatusaidia kumuelewa Mungu kama muumba wetu. Mungu alipoumba kwa siku sita, ilipofika siku ya saba akatulia, akapause kuangalia uumbaji wake, ndipo akaweza kuitakasa siku ya saba na kuibariki.
Ndio.
Ikawa ni a symbol, a sign, kielekezi ya uumbaji mkamilifu.
Kweli.
Kwa hivyo wa Adam na Hawa walipokuwa wanapumzika siku ya Sabato, walikuwa wanasherehekea uumbaji mkamilifu wa Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo Sabato it was a sign of a perfect creation. Wacha nitumie kizungu ndio inaleta hapo vizuri. A sign of perfect creation. Wakati dhambi ilipoingia,
Ndio.
ikaharibu mpango wa uumbaji wa Mungu. Tunaona wana wa Israeli wakitoka utumwani, Mungu anawakomboa kwa mkono wake, akiwaambia anawatoa utumwani kuwapeleka katika nchi ya ahadi.
Ndio. Ndio.
Wakiwa njiani, unaposoma kile kitabu cha Kutoka 16
Kutoka 16.
Kuanzia 16 mpaka 30 na kitu.
30 na pia Kumbukumbu la Torati 5:15, Mungu anasema unakumbuka ninyi mlikuwa watumwa katika nchi ya Misri, nikawakomboa.
5.
Kwa hivyo kwa sababu hiyo mtaitunza Sabato.
Ehe.
Sabato ikawa ishara ya kukombolewa
Ya ukombozi.
Amina.
kutoka utumwa wa dhambi. Kwa hivyo mwana wa Israeli alipokuwa anatunza Sabato, anakumbuka, nilikuwa mtumwa, nikafanya nini? Mungu akanikomboa.
Wonderful.
Ya mwisho. Sasa inakuwaje? Sisi tulikuwa watumwa? Ndio. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Mwenye dhambi.
Ina maana ya kwamba zamani alikuwa ni mtenda dhambi. Kristo Yesu alipokuja kutoka mbinguni akafa msalabani. Alipokufa msalabani, ajabu ni kwamba alipumzika siku ya Sabato. Sabato ikachukua mwelekeo mwingine. Wote wanaomwamini Yesu Kristo na kupumzika siku ya Sabato, Sabato inakuwa ni ishara ya ukombozi kutoka utumwa wa dhambi kuingia katika Kanani ya kiroho.
Kutoka Misri ukienda Kanani.
Kwa hivyo Sabato sio siku tu, sio sheria tu, ni zaidi, ni ishara ya ukombozi wetu. Kwa hivyo huwezi kusema mimi nimeokoka, mtazamaji, na utunzi Sabato. That's a contradiction. That's a contradiction. Na pia huwezi kusema unaitunza Sabato, wewe msabato sikia. Huwezi kusema unaitunza Sabato na hujamkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Haiwezekani.
Haitakuwa na ile value, haitakuwa na ile mwelekeo, haitakuwa na ile value kama vile inavyostahili wakati ambako umekombolewa na unaitunza Sabato.
Ilivyokusudiwa.
Asante.
Bila shaka, bila shaka.
Nafikiri jambo hilo limeshika vizuri.
Limeingia.
Limeshika vizuri. Mtazamaji, jambo hili hatusukumi tu, ni kitu ambacho kinasomwa katika maandiko kwamba hiyo tu ndio siku tutakuja kurudisha uhusiano wetu na Mungu baada ya kutanga mbali siku sita.
Yes.
Na nafikiri pia uelewe kwamba Sabato inaturudisha kwa ule msingi, kwa mizizi, mahali tulitoka. Inatuambia kwamba sisi ni familia ya Mungu. Sasa inaturudisha huko mahali tulitoka. Pastor JK, nilikuwa nataka pia uweze kutuelekeza, sababu muda wetu naona unaenda mbio. Sasa hivi kuna dhana nyingi sana ambazo zinahubiriwa huku na pale, huku na huku.
Tokea.
Kuna the Big Bang Theory ambayo nafikiri imekaa kwa muda. Pia kuna evolution ya ule
Evolution.
Yaani uibukaji.
Charles Darwin.
rafiki yetu ana jina kama mapasta, Charles Darwin.
Darwin. Charles.
Sasa tunakuta kwamba dhana hizo zimeshika sana akili za watu.
Yeah.
Na kuna watu hata ukiwaambia dunia imekaa chini ya miaka 6,000 anakushangaa sana. Anashindwa, dunia hii imekuweko miaka mabilioni. Unajua Lakini kuna vitu ambavyo naamini za Biblia na kuna zingine.
Mabilioni.
Hizo za kisayansi.
Endelea mwalimu.
Na nafikiri kwanza niweke msingi niseme kwamba kwa sababu najua imeingia mpaka kwa watoto wadogo na hata watu wazima. Sisi ile creation ambayo tunazungumzia hapa, mnaposoma hizo theory zingine, creation is not a theory. Si zile tunaamini. Si theory, atuseme ni mojawapo ya theories. Theories ni hizo zingine.
Kina evolution.
Yeah, hii tunafundisha hapa, this is a real. Okay? Lakini ukitaka theory ili upate marks, unaweza enda kwa evolution according to Charles, unaweza enda kwa Big Bang and those things.
According to
Unaongeza Darwin, unaongeza Charles.
Yeah. But kwa nini hii? Manake si agenda ya Charles, hii ilikuwa shetani mwenyewe. Alijua akitumia hii, number one, ata-attack creation. Akiattack creation na ameattack the creator na ameattack sheria yake na sabato ikiwa kilele.
Yes.
Manake sisi tunajua katika mpango wa uumbaji ule tunajua, si ati ni theory, ule tunajua ni ile ambayo ni practical. Mungu aliumba mbingu na nchi, Mwalimu Richard alisema na walimu wote wamesema kwa siku 6, then ya saba akapumzika.
Ndio.
Sisi vile tunavyoelewa hapo Biblia, hizo ni siku halisi.
Kweli.
Ukienda katika Biblia kuna zile tunaita original languages ambao tukichanganyikiwa saa zingine tunatafuta wataalamu, tunarudi nyuma.
Tunarudi nyumbani.
So wale Waibru ambao waliandika Waebrania wanasema kuna jina wanatoa la Kiebrania Yom linalosimamia siku.
Yom.
Kulingana na misingi ya Waebrania, Yom ni siku ambao unaweza hesabu masaa 1 2 3 24, ieleweke hivyo. So kulingana na sisi hapa, kwa nini attack ya evolution na kila kitu iwezi fanya? Ni kwa sababu Charles Darwin and the rest wao wakisema, wanasema evolution ama ni imechukua miaka hata ti mamilioni, billions of years, mahali tumetoka kwa monkey na kila kitu.
Billions here, billions.
Lakini niseme hii ni attack ya Sabato yenyewe, na sisi tunakwama pale ya kwamba dunia na sisi tuliumbwa, na hata sisi wanadamu wenyewe tuna siku ile tuliumbwa siku. Otherwise ukienda kwa kuangalia ile tunaita logic, Mungu kama alikuwa anatamka ile alikuwa anasema kama nakue samaki. Vile sasa mnasema kuna wale wanachukua principle siku moja
Miaka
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 1000.
1000.
1000.
Petro wa pili 3:8.
Sasa samaki zinatokea miaka 1000 samaki zinatoka, hata mtazamaji unaona it makes sense.
Baada ya miaka bilioni.
Kwa hivyo sisi nafikiri mwalimu, mimi nitaachia pale, lakini niseme kwamba sisi tunajua hizi zote ni attack on creation, lakini ni vizuri tuweze kurudi kwa Biblia vile inavyosema
Asante. Mtazamaji, nafikiri vile walimu walivyoeleza, tumeona wazi kwamba mambo ambayo mwalimu amesema neno yom ambayo linatumika katika Agano la Kale, mara nyingi unakuta linamaanisha siku ya masaa 24
la kale.
Yeah.
katika utumizi wake katika Agano la Kale. Sasa haliwezi kuwa na maana nyingine.
Haya.
Pia nafikiri kama alivyosema kwamba tuseme muda ambao Mungu anaumba, anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Sasa tukisema siku moja ni sawa na mwaka mmoja, hiyo sentence ikawa jioni ikawa asubuhi itamaanisha nini sasa? Sasa itatuchanganya.
Tuseme jioni ni miaka
Kuna jioni ya miaka 1000.
Kwa jioni.
500 na hii ingine miaka 100, yani haileti.
Haya. Siku ya saba akaibariki akaitakasa. Tukisema siku moja ni miaka 1000, sasa alitakasa siku 1000. Unaona haita make sense. Pia tuseme kitu kama tuseme unajua Mungu anasema, unajua Mungu alitumia hekima yake ambayo wanadamu hawezi iamua.
Tuwezi fikia.
Unajua kulikuwa na giza, akaondoa giza upande mmoja. Alafu akatoa maji mengine akapanda juu kutengeneza nafasi ya uumbaji. Alafu akaumba mimea. Alafu mimea inahitaji mwangaza,
Mwangaza.
Mwangaza
akaumba mianga. Alafu akaleta samaki wako na nini na ndani ya maji watakula mimea nini nini.
Ndani ya maji.
Alafu akaleta wanyama wengine. Mungu alikuwa anajua kitu anafanya. Alipoleta mwanadamu akawa kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji kuishi kilikuwa kimetengenezwa.
Alihitaji. Sure.
Sasa ukiona huo mpango wote, sasa ukifikiria juu ya mwaka mmoja, siku moja ni kama miaka 1000, haitakuwa logical, haina mantiki, haitaingiana.
haiwezi ingiana.
Ndio maana tunasema nafikiri hiki tunachokisema kwamba ni kitu ambacho ni cha kibibilia ndicho cha kweli. Na wiki siku 7 katika dunia iko mahali moja tu. Wiki ni siku 7. Mtazamaji, tafuta mahali kwingine ambako kuna ujumbe kwamba Hizi siku saba zimeletwa kutoka sayansi ama kitu chochote? Hakuna.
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 Siku saba kila mtu kwa hii dunia alipata kwa Biblia, kwa sababu wiki haikupatikana mahali kwingine. Ndio maana tujue kwamba pengine ukifikiria vizuri utajua Biblia ni msingi ya kila kitu.
Sure.
Tunaenda mapumziko, lakini usiende mbali. Kumbuka tutakaporudi kutoka mapumziko, unayo ruhusa ya kutupigia simu ama utume ujumbe mfupi ili tukaweze kushughulika na maswali ama changizo ambayo pengine uko nayo. Mungu akubariki mtazamaji.
Mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha Uchambuzi wa Bibilia. Katika sehemu hii tunao muda ambao tutakuwa tunachukua simu na pia tutakuwa tunapokea ujumbe mfupi. Kuna watu ambao wako Facebook Live, pia ukiwa Facebook Live unaweza andika ujumbe mfupi pale. Nafikiri samahani kidogo. Facebook Live pia kuna marafiki zetu kama Patrick Kamau kutoka Ongata Rongai, shabiki wetu sugu. Kuna Nerea Tura Nyakwar, Nyakwar Nerea Tura. Alafu kuna Joshua Shadrack. Nafikiri kuna mashabiki ambao kila saa huwa tuko nao kila wakati. Nafikiri fauka na hayo, walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tumefika mahali ambapo nilikuwa pia nataka tunene mwalimu Charles, kulikuwa na uumbaji, Sabato na mwisho.
Mwisho.
Nafikiri ujitayarishe pale, nafikiri simu zikija pia bado tutajibu swali hilo. Tunangoja mwelekezi wetu akitupa simu, tutaanza kushughulika nazo. Na mtazamaji, ikiwa unataka kutupigia simu, tafadhali tunakuomba tu songa mbali na runinga yako ili tukaweze kusikizana. Mara nyingi mtu anakaa karibu na runinga, ukitaka kujisikiza sauti inakuja baadaye. Sasa inakuwa kwamba hatusikizani, lakini ingefaa tu ukae mbali kidogo ili tusikizane, kwa sababu ni tamaa yetu kwamba tukusikize wewe pia unatueleza nini. Wale ambao wako pia pengine messages, unaweza tuma ujumbe mfupi. Mwalimu Charles, nafikiri unaweza anza, alafu tukipata simu nitakwambia.
Yeah. Mwalimu, katika himaya ya kiroho kumekuwa na vita vya muda mrefu ambao tunaita vita kuu kati ya Yesu na Shetani.
Ndio. Na shetani.
Maana shetani pia ataka kuabudiwa, kati ya nuru na giza.
Na giza.
Ndio naona mambo ambayo hayaeleweki yanayodhulumu kama wanadamu yamechacha sana. For example, unapoangalia kweli mambo yaliyofanyika kule Shakahola ni mambo ya nuru kweli. So kuna vita ambayo vimekuwa vikiendelea. Na vita hivi lengo lake kubwa ni kumuondolea Mungu uwezo wake, his prerogative kama muumbaji. Naona hiyo ndio shetani anataka. Kwa sababu the moment Mungu anabaki kuwa muumbaji, anastahili ibada.
Ndio.
Naona? Na ikiwa anastahili ibada, ibada ya kweli ni Mungu ameagiza tayari, siku sitafanya kazi tena mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, kazi ambayo peke yake ambayo unastahili kufanya. Unaposoma kitabu cha Walawi 23:3 ni kazi ya kumwabudu Mungu.
Ni ibada. Tatu.
Kwa hivyo tunaona kwamba hata siku hizi za mwisho vile vile shetani angependa kuondoa watu katika kweli ya Biblia kwamba Mungu ndiye muumba. Na unapoangalia Sabato katika amri ya 4 ndio inayomtambua Mungu kama muumba.
Ndio.
Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza katika ule ujumbe wa malaika wa tatu unasema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefika, mshujudieni yeye aliyefanya mbingu, nchi, bahari na chemchemi.
Kwa maana saa na
Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu anaabudiwa kwa sababu yeye ni muumba.
kweli.
Kando na hiyo, kama tumwabudu kama muumba wetu, na maana tumetokana na yeye, hukumu yaja, inastahili tuweze kumshujudia. Kwa hivyo shetani anataka kuabudiwa na Mungu anastahili kufanya nini? Kuabudiwa.
Ibada.
Shetani analazimisha aabudiwe, anashurutisha. Hiyo ndio lugha safi.
Lakini shida ni kwamba shetani ishara yake ni tofauti. Babu ishara ya Mungu ni Sabato ambayo ilifunga uumbaji, ambayo ilikuwa sherehe yake.
Ambao yes,
Sasa physical sign ya uumbaji ni Sabato.
ni Sabato,
Sasa shetani pia alileta Sabato yake ambayo si Sabato, lakini alileta siku yake ya kwanza ya juma, siku yake ya kwanza ya juma kama siku ya ibada.
siku ingine ya ibada.
Nafikiri hapo ndio watu wengi wanapotelea.
Na tofauti, mwalimu, ninapomaliza, tofauti ni kwamba siku ya saba ya juma ambayo ndiye Mungu ameiteua kama ibada, ameibariki na ameitakasa.
Ndio.
Hii ya kwanza haijabarikiwa wala haijatakaswa, kwa maana shetani hana uwezo wa kubariki wala kutakasa.
Hawezi, hana.
Yes.
Mwalimu JK.
Nafikiri vile ningesema
Bado nangoja simu ikiingia nitawakata.
tuko kini ikikuja mtazamaji tutachukua.
Mwelekezi akiniambia nitakata.
Kuna Mungu ambaye anaabudiwa na sisi. Ieleweke, hata hakuna kupiga kona mingi. Mungu ndiye anasema vile ataabudiwa. Sio sisi tunasema vile tutamwabudu. Ukirudi tu mwanzo, Mungu akatokea kwa Adamu akaambia vijana wa Adamu, Kain na Abeli, mimi mtaniabudu.
Yeah.
Kujeni kila mtu na kondoo, weka kwa madhabahu, toa kafara.
Ndio.
Kaini akaenda akasema hakuna kitu kama hiyo. Leo kuanzia leo atakuwa anakula malenge na kasaba.
Akaleta minji, minji,
Kabechi.
It's okay.
usisahau minji na yellow beans.
Na yellow beans. Ya hiyo inaingia. Mungu akasema
Mwalimu kidogo tu nichukue simu. Hello Hope Channel Kenya.
Hope Channel Kenya.
Habari ya jioni. Hello Hope Channel Kenya.
Hope Channel Kenya, habari ya leo?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Weru Mvakanzu kutoka Murera.
Karibu sana Daniel.
Maswali mawili tafadhali.
Ndio.
Swali la kwanza, besides huku kujiandaa kwa kutii sheria,
Endelea Daniel.
anything else ninaweza kufanya ili kujiandaa kwa sababu ya ujio wa pili ama kwa sababu ya hukumu, kwa sababu leo tunazungumzia hukumu.
Ndio.
Na swali la pili ni baada ya maandalizi haya yote, kuna vile mtu anaweza kujua kwamba sasa mimi nimetayarishika, hukumu ikiingia mimi niko sawa?
Wow. Swali nzuri Daniel, Mungu akubariki sana. Ya, nafikiri huyu ni msomi. Huyu ni msomi. Anajua swali la kuuliza. Ya tungoje simu nyingine.
Swali nimeenda shule.
Swali liko limevaa tai. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Halo, Hope Channel Kenya.
Habari ya jioni. Hello, unaitwa nani?
Maina kutoka Koibe.
Maina kutoka wapi?
Koibe.
Aha, uko na swali?
Wale wanaabudu Jumapili wote hawataenda mbinguni. Ni jibu.
Aya, sasa ni swali umeuliza kwamba je, wale wanaabudu Jumapili wote hawataenda mbinguni? Nafikiri ni swali, sio? Asante mwelekezi wangu, pia ningependa uongeze sauti. Hello Hope Channel Kenya.
Mimi ni ndugu Hilary.
Unaitwa nani?
Ndugu Hilary kutoka Lake Victoria Field.
Wow, karibu sana bana.
Nilikuuliza tu kuhusu hili swala la siku 1000, siku moja kuwa 1000 miaka,
Ndio.
kwamba tunafunzwa katika kitabu cha Zaburi,
Endelea, endelea. Tunakusikiza my brother.
naam, kwamba katika Ufunuo
Ndio.
hati siku moja ni kama 1000 miaka. Kwa hivyo nashangaza leo nimepata mafunzo tofauti. Naam, kwa hivyo nataka maelezo.
Aya, nafikiri itawekwa vizuri. Aya, tunangoja simu nyingine. Simu nyingine alafu tuweze kuanza kujibu maswali. Nafikiri maswali matatu yanatosha. Hello Hope Channel Kenya. Hello. Aya, nafikiri. Hello Hope Channel Kenya. Hello, habari ya jioni. Aya, nafikiri mitambo kwa mapenya yako mitambo haishiki vizuri. Aya, mwalimu tulia tupate simu. Naona kama mwelekezi anasema bado simu haijaingia. Hello Hope Channel Kenya.
Yes, hello.
Habari ya jioni.
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Solomon.
Solomon, unapiga kutoka wapi?
Solomon
Unapiga kutoka wapi Solomon?
kutoka Karatina.
Aha, endelea Solomon. Tunakusikiza. Solomon amepotea. Nafikiri tutapeana tena nafasi ya simu kupigwa. Swali la kwanza linasema nini?
Kuna huyu mtazamaji kwa jina David Weru ambaye ameuliza kwamba kuna uwezekano kwamba amejitayarisha vizuri kwa maandalio ya kumpokea Kristo anaporudi.
Ndio.
Je, kuna jambo lingine ambaye anaweza fanya tofauti na maandalio?
Mwalimu, natamani kuongea lakini sawa, endelea.
Niseme kwamba mwalimu ongea, mwalimu ongea.
Wewe ni mwalimu. Wewe ndio mwalimu, mimi ni mwelekezi tu.
Hii ni mwenyekiti.
Kabla pumzi letu la mwisho, safari ngali. Shetani alipotupa toka mbinguni, alitupa na ghadhabu mwingi, na hasa wakati huu wa kipindi ambacho historia ya dunia inakwisha, ana nafasi ya kuangamia na kutudhuru. Hivyo basi inafaa tumtumikie tungali hai muda wote, manake Hamna kilele cha kufaulu.
Aha.
Vile vile aliuliza kwamba
Hiyo swali kubali walimu wengine pia waseme kitu.
zilikuwa zimeshikana.
Tuchangie kidogo. Ningependa kusema hivi ya kwamba kando na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo, unafaa pia umeokolewa ili uokoe wengine. You have been saved to serve. Kwa hivyo tunatumika. Hatujaitwa tuokoke, tuingie kanisani, tukae, tunyoroshe miguu, tungoje Yesu Kristo. Tuna jukumu la kuweza kuwafikia wengine.
Kweli.
Can you imagine wanafunzi wa Yesu baada ya kumjua Yesu Kristo wangekaa hapa Yerusalemu wasitoke? Leo tungekuwa wapi mimi na wewe? Kwa hivyo jirani yako anakutegemea wewe baada ya kuokoka na kuwa tayari kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo, mtayarishe pia.
Amina. Amina. Swali lingine lilikuwa nauliza nini? Mwalimu JK ajibu.
Yule yule Daniel aliuliza kwamba je, kuna kilele ya maandalio kwamba nimefika upeo, upeo sasa niko sawa,
Yaani imefika mahali anasema sasa nimefika upeo sasa.
Nafikiri ni kama kungojea Yesu ni kama safari. Kama hujasikia tarumbeta angani usije ukafikiri umefika.
Umefika.
Wewe ukisikia tu tarumbeta basi huo ni upeo.
Umefika.
Sasa ndio upeo.
Lakini kama hujasikia tarumbeta na iwe halali, soma Biblia ndio ujue, manake feki nazo zimekuwa mingi.
na iwe tarumbeta halali,
Hata hizo za kawaida ni feki. Kuna zile za halali. Kama hujaisikia tarumbeta ikipigwa vile ambavyo Wathesalonike wa kwanza 4:16 inavyosema, ndugu yangu, hakuna kufika kilele.
4:16. Na unajua kuna kitu mwalimu hapo kwamba ikiwa utafika mahali uone kwamba Ukristo wako umefaulu sasa umefika mwisho, umeanguka.
Chunga sasa umeisha.
Kwanza umeanguka hivyo.
kikombe kimejaa.
Mwalimu, soma swali lingine.
Swali lingine mwalimu ilikuwa, je, najua kuna siku tatu za ibada. Kuna siku ya Ijumaa, yeye ametaja Jumapili. Kwani tumezungumzia kuhusu Sabato, hawa wanaomwabudu Mungu siku ya Jumapili hawataenda mbinguni? It was a very straight question.
Swali mzuri sana.
Na nafikiri si jukumu letu kusema nani ataenda mbinguni na ni nani
Ninaweza endelea mwalimu.
Nani hataenda?
ataenda. Manake hukumu vile tumezungumza, tumeiacha kwa Mungu. Hata sisi ni wahukumiwa. Kumbuka sisi si wahukumu.
Ni subject.
Sisi zote ni hukumiwa. Lakini hiyo kuweka sasa, anayeweka hizo siku, sisi tumezungumzia ile Mungu aliweka. Na tumezungumzia tukiongozwa na Biblia.
Na Biblia.
Lakini tumesema, na nafikiri Mwalimu Stati aliweka vizuri na sisi zote hapa, hawa watu wote wako duniani ni wa Mungu. Na hawa watu wote wako duniani ni wa Mungu, wote watakutana na hukumu. Aidha wanaabudu Mungu siku ya saba, aidha wanaabudu siku ya kwanza, aidha kuna yule ataamua ya tano.
Ya 6.
Wewe, sisi zote. Lakini sisi tumesema bila Biblia inasema ni vizuri tufuate bila Biblia inavyosema, to be on the safer side.
Amina. Unajua mtazamaji, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30 inasema kwamba siku za ujinga wenu
Mungu.
Wewe sioni.
nilijifanya kuwa sioni. Sasa ikiwa haujui kweli, Mungu pia hawezi kukuhukumu. Lakini pia si ati hakuna hukumu.
Iko.
Kwa sababu ukisoma Warumi 2:14 wanasema wale hawana sheria bado
Iko.
Hukumiwa
watahukumiwa tu, lakini watahukumiwa na nini? Na dhamira.
pasipo sheria.
Pasipo sheria na dhamira.
Pasipo sheria. Yeah.
Ndio mababu zetu wengine hawangeiba, anakuambia ni makosa na hakukuwa na sheria.
Bila shaka. Kwa sababu ya dhamira.
Lakini pia ujue hivi mpendwa, kama umesikia ukweli na hutaki kufuata tena, hiyo ndio shida.
Yeah.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:19 inasema hii ndio hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakachagua giza wakaacha nuru.
Akaja nuru.
Hiyo sasa ndio mtego. Nafikiri wacha tuchukue simu nyingine walimu, ili mtazamaji aweze kunena nasi. Hello, Hope Channel Kenya.
Jambo.
Salama, unaitwa nani? Masikio imegusa.
Ameamua muziki.
Ako.
Hello. Hello, hello Hope Channel Kenya.
Hello. Nilikuwa na swali.
Unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Ian.
Imian.
Yeah, Ian kutoka Northeast Kenya Field.
Ian.
Ah, karibu sana.
Ningependa kumsalimia pasta wangu kwanza ambaye anaitwa Pastor Mugo.
Sasa Ian, si salamu, ilikuwa kama uko na swali tu uliza swali. Salamu si unajua si hapa. Aha.
Basi swali langu ni wengi ambao wanaenda siku ya Jumapili kanisani wanasema kwamba wanaenda siku kwa maana Yesu ndiye aliyefufuka hiyo siku. Kwa hivyo ningependa mueleze zaidi kuhusu hiyo siku.
Iko sawa hiyo.
Okay.
Nafikiri swali lake nzuri walimu.
Swali
Ndio tunasema kama alifufuka si tunasherehekea ufufuo. Tungoje simu nyingine.
Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Hello. Hello Hope Channel Kenya. Ah, nafikiria anasikiza runinga.
Kuna feedback.
Hello.
Hello Hope Channel Kenya.
Habari ya sai?
Salama, unaitwa nani?
Mimi ni Gideon Masana toka Kipsirwa upande wa Nandi County.
Nandi County.
Ya Nandi County.
Uko na swali?
Ya nataka niulize ya kwamba
Ndio.
siku ya Sabato ni siku gani kabisa?
Ah.
Najua mi nahudhuria kanisa la ACK Anglikana. Sasa kuuliza swali ni mzuri ama ni aje?
Swali nzuri sana.
Haya, asante. Ni Gideon Masai.
Umeuliza swali limeenda shule. Mungu akubariki sana. Aya. Fikiri maswali kama hayo tunapenda. Hello Hope Channel Kenya.
Naitwa Elias Too kutoka Kapsabet.
Unaitwa nani?
Elias Too
Elias To.
kutoka Kapsabet.
Aha, endelea Elias.
Swali langu ni kuna Yesu aliposema mimi ndimi Sabato, yeye alikuwa anamaanisha nini?
Nafikiri ni anamaanisha Waebrania 4:9-10, 9:10. Asante, asante sana Elias.
Asante.
Aya, nafikiri pia na mimi ni Bwana wa Sabato.
Marko 2:27.
Marko 2 ama Mathayo 12:8 na Luka 6:5. Aya, nafikiri tuchukue simu nyingine. Halo. Aya, nangojea mwelekezi anasema simu zimekwisha. Aya, tutapeana muda mwingine. Walimu, nafikiri tumebakisha muda umeyoyoma. Sasa tutachukua pia na SMSs na pia tutaangalia huku kwa mtandao. Tuone wadau wanasemaje. Live chat. Aya, nafikiri hapa kuna nani? Frida Oronyi anasema happy Sabbath brethren, feeling blessed by this lesson.
Amen. Amen.
Anasema it's time to wake up.
Mhm.
Edwin Momanyi, happy Sabbath. Nafikiri ni hao tu. Swali la kwanza.
Kuna huyu mtazamaji katika kipindi cha kwanza aliyeshangaa kwamba leo anasikia kwamba kinyume cha mafundisho ya unabii siku moja si 1000.
Yeah, ati siku moja si 1000.
Si 1000, na amekuwa akiamini kwamba siku moja si 1000.
Unajua hii tunasema walimu, tunaposema Genesis chapter 1 si unabii.
Ni hakika.
Genesis chapter 1 ni literal.
Ni literal.
Hatujasema ni unabii. Ingekuwa unabii ni sawa. Point ingine lazima mtazamaji aelewe. Si kila kitu ina apply kila mahali. Tukiapply kila kitu kila mahali Biblia isomeki. Si kila kitu kina apply kila mahali. Ndio maana lazima ujue ni wapi inaweza kuwa applicable, ni wapi haiko applicable. Nafikiri kusoma Biblia, lakini ukiapply kila kitu generally, basi kila kitu kitamaanisha kitu kimoja tu.
Kitu kimoja.
Sasa ambayo haitaambatana na usoma Biblia. Pia nafikiri pia apate kuelewa Biblia, sisi Waadventista wa Sabato tunasema hapa kidogo, hapa
Pale kidogo.
Na huko kidogo.
kidogo.
Sio Waadventista, Biblia yenyewe inasema.
Biblia yenyewe inajisema, inasema hapa kidogo. Unajua sisi tunafuata ile Biblia inasema hapa kidogo, hapa kidogo.
Yes, yes.
Inasema line upon line, precept upon precept.
Yes, upon receipt, yeah.
Sasa hatuwezi tu kusema ati sasa kwa sababu hii ili apply huku, sasa tunakuja tu nayo. Sasa tuseme walimu, niseme kitu kimoja. Kama tuseme Yesu aliposema kwamba kila aniaminie hatapotea bali atapata uzima wa milele. Sasa hiyo tuseme tu apply, sasa tuta apply prophecy gani hapo? Si ni direct speech.
Mm.
Hakuna prophecy hapa. Anasema na siku za mwisho, Paulo anasema siku za mwisho mtaona watu wasiopenda watu.
Hakuna.
It's literal. So ukiona watu hawapendi watu general, unajua ni siku za mwisho.
Biblia ilisema.
Mwalimu Stati, Biblia iko na mafundisho ambayo ni ya moja kwa moja.
Kweli.
Yesu akaenda Nazareti, alipolelewa, akaingia katika sinagogi.
Alipolelewa na siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya Sabato akaingia katika sasa hiyo hakuna unabii hapo. Hiyo ni mambo ambayo yalitendeka.
Ama alifunga siku 40, huwezi anza kuleta unabii hapo.
Kwa hivyo Biblia Kwa hivyo Biblia iko na what we call symbolic language, lugha ya mifano. Siku moja mbele za Mungu ni kama miaka 1000.
Miaka ndio.
Ni kama Ni lugha ya mifano. Kuna kwingine ambao ni lugha ya kawaida.
Ya kawaida.
Ya kawaida. Kwa hivyo msomaji wangu unaposoma, angalia unaposoma hapo kweli Biblia inasemaje?
Asante.
Je, ni unabii? Ni symbolic language? Ni straightforward language? Ama pengine ni lugha ya hekima, lugha ya hekima.
Kama ile ya kina Sulemani.
Sulemani
Mwalimu, swali lingine.
Maswali mawili yanaangazia maudhui moja, ni ya ndugu kutoka Nandi na vile vile ndugu Ian kutoka NEK Field. Walikuwa wanauliza kuhusu siku ya saba ya Sabato kwamba ni ipi, na ndugu Ian akasisitiza kwamba je, wale wote ambao wanabidi siku ya Jumapili imekuwaje? Maanake wanaamini kwamba wanaabudu siku ambayo Kristo alifufuka.
alifufuka.
Je, wanafanya makosa?
Nafikiri hiyo ni swali kama moja tu. Na nimependa hao ndugu kwanza tuwashukuru, ni maswali ama ni swali ambayo limeenda shule. Hiyo ni swali, hilo ni swali la mtu anaenda mbinguni express.
Swali nzuri. Amina.
Na mimi najua ndugu hautapindika. Niseme hivi. Sasa kuna ufufuo. Yesu alifufuka ni kweli, na hakuna hiyo historia imeweka. Hata hakuna unabii vile mmesema.
Yes.
Yesu alifufuka, alikufa siku ya Ijumaa tunayoita, akalala kaburini siku nzima ya saba ambayo ndio inagundulika kama Jumamosi, ambayo ni
Jumamosi,
Hata si Jumamosi, Sabato.
Sabato.
Sabato,
Alafu akafufuka siku ya Juma ya wiki.
Mwalimu, nikubali tu nisome.
Juma siku ya kwanza
Mafungu kadhaa inaeleza pale.
Nikubali nisome.
Soma tafadhali.
Luka 23, wacha nianze mstari wa 51. Biblia inasema wala hakulikubali sharti na tendo lao. Huyo ni Yusufu. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzika sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza
Ya maandalio.
ikaanza kuingia
kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato wakastarehe, walistarehe kama ilivyoamriwa.
Kama amriwa 24:1.
ilivyoamriwa,
24:1 inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Ehe. Ehe. Unaona mtazamaji, kwa hivyo hata vile ulisema hapa kidogo hapa kidogo, yeye ametusomea Luka 24:1 na usome Mathayo 28:1 na Yohana 20:1 na Marko 16:9 na pia ukitelemka, yote inahakikisha Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma.
Hapa kidogo na tatu moja mari 6:1 9 Juma
Sasa tunaelewaje kama msomi, kama vile nimeona wewe unajua, ukienda kwa kalenda, ukienda kwa Google zingine, ukienda kwa kamuzi, zote zinakubaliana siku ambayo tunayoita Jumapili ndio siku ya kwanza.
dictionary
Basi tutatuaje Sabato ni gani vile aliyeuliza? Ukienda Mwanzo, vile tulisoma Mungu ndiye anasema vile ataabudiwa, Mwanzo 2, ukisoma fungu lake la pili, la kwanza, la pili na la tatu, inasema Mungu akaumba mbingu na nchi kwa siku sita, lakini ya saba Mungu akapumzika, akaitakaza na nini lingine na
na tatu
akaibariki
akaibariki.
akabariki.
So hata bila kuzunguka, siku ya saba ndio Mungu aliweka kama siku ya kupumzika na siku ya ibada. Ile ingine ndugu yetu aliuliza, wengi husema kwamba ni vizuri tupumzike siku ile Yesu aliyofufuka. Ni sawa, haina shida, lakini Yesu hakusema iwe Sabato. Wao ukiona upumzike usifanye kazi Sunday ni sawa, ili usherekee, na by the way tunafaa kusherekea kufufuka kwa Yesu kila siku, lakini Yesu hata alipofufuka hakusema ya kwamba watu wapumzike siku ya kwanza.
Siku ya
Watu wanafaa waende wapi? Marko 16:12. Yesu mwenyewe alipofufuka, ili kuweka wazi. Tuone kama Yesu alibadilisha 12.
Marko 16:12 napenda. Inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili, miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Unaona? Siku hiyo Yesu alifufuka mwenyewe, wachana nao walimu wengine wanakuambia aliyopatana nao kama walikuwa wanaenda shamba, sioni kama walikuwa na kitabu ya wimbo na Biblia.
Biblia.
Kawaida kwa mawazo kamili, mtu anayeenda shamba, Mwalimu Charles, anafaa kuwa na nini na nini?
Jembe.
Vifaa vya kazi.
Jembe.
Ndio hiyo. Na mimi ndio tunaambia watu tufuate Biblia. Siku ya kwanza ni ya kwenda shambani, ni ya kwenda sokoni, ni ya kufua nguo, ni ya kuosha nyumba na mambo mengine. Lakini pia ukitaka kupumzika uko na uhuru. Tulisema kila mtu ako na uamuzi. Lakini kama ni Mungu vile alivyosema, alisema mimi mkishafanya kazi siku sita, ya saba pumzikeni, tena kujeni mbele zangu muweze kuniabudu.
Amina. Swali lingine mwalimu, ama yamekwisha?
Kwa haraka sana niseme hakuna utata kati ya siku ya saba.
Amna.
Hata wakuu wa dini katika yale madhehebu ambao wanashiriki siku ya kwanza ya juma, kuna vitabu vyao ambao wameandika kwamba ni kweli Sabato ilibadilishwa. Hata wanaposherehekea ile Ijumaa, Good Friday and Easter Monday, wanajua kwamba wanasherehekea siku ya ufufuo, sio siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo swala la utata kuhusu siku ya kwanza ya juma haipo, hata kwa wakubwa wa dini.
Haipo. Unajua leo ukisema siku ya Sabato, hata usiseme Jumamosi, useme siku ya Sabato nitakuwa Nyayo Stadium.
Elewe hivi, huyu amezungumzia kuhusu Easter Monday.
Yeah.
Haimaanishi ya kwamba hiyo Monday ndio siku ya kwanza ya juma kulingana na mpango wa serikali, kwa sababu Sunday ni siku ambao watu wanapumzika. Watu wanapumzika Sunday. Sasa holiday ya Easter ikianguka Sunday, tuelewe hivi, huyu amezungumzia kuhusu Easter Monday.
Yeah.
Haimaanishi ya kwamba hiyo Monday ndio siku ya kwanza ya juma kulingana na mpango wa serikali, kwa sababu Sunday ni siku ambao watu wanapumzika. Watu wanapumzika Sunday. Sasa holiday ya Easter ikianguka Sunday inafuka kwenda wapi?
Man.
Monday. Ndio inaitwa Easter Monday, lakini in essence ni Easter Sunday.
Ni Easter Sunday.
Inaitwa Easter Sunday kwa sababu Kristo alifufuka na Biblia inasema ni siku ya kwanza ya juma.
Walimu, tafadhali niko na maswali mengine.
Okay.
Patrick Kamau ambayo ni shabiki wetu mzito sana YouTube, anasema, anatoka Rongai, anasema swali langu ni Mathayo 18:8. Inasema kila kitu ambacho wanadamu wanapitisha huku duniani pia mbinguni imepita. Hii verse imekuwa ikitumika kutakasa siku ya Jumapili. Nafikiri huyu jamaa, hii ni swali mzuri sana.
Imeenda shule. Ni kweli, ni kweli, lakini si kile Mungu amepitisha tayari. Mungu alisema tukitaka kula tukule mahindi na maharagwe. Leo tukikubaliana tupitishe nyoka ama umbwa, ijalishi tutakaanga na kitunguu kiasi gani ama nyanya, hiyo iwezi kuwa ile Mungu amesema. Ni sasa sisi kama vile Yesu alisema Mathayo 28:18, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani,
Mbinguni.
Duniani.
basi enendeni. Tuelewe kama ni kwa ukombozi mahali ambapo tunaamua. Sasa hizi tukiamua kwenda kuweka crusade, mbingu iko pamoja nasi. Anything ambayo inaelekea kwa kukomboa, anything ambayo ipingi Biblia, Mungu anasema yuko pamoja nasi.
Huwezi husisha Mungu na dhambi.
Uwezi muzizi hapo ati useme sasa
Tukubaliane tuende kuua, alafu useme
Huwezi husisha
ati kwa sababu tumefunga
tukubaliane tu.
Mungu na dhambi.
tumekubaliana, wezi watatu wakubaliane kuja kuua mtu ati kwa sababu amefunga duniani, imefungwa mbinguni. No, tuelewe kabisa hawaambatani.
Mungu na dhambi ya maambatano. Swali lingine walimu, Rogers Osinde kutoka Nairobi anasema, what is the significance of Adam being created on the sixth day and Jesus' death on the sixth day?
Acha nichukue hilo swali. Maana nilikuwa nimelizungumza vile Adamu alianza kuishi baada ya uumbaji, alianza siku yake ya kwanza ilikuwa ni siku ya Sabato. Akaweza kupumzika. Alianza kwa kupumzika, hakuanza kwa kufanya kazi. Yesu pia baada ya kufa msalabani siku ya Ijumaa akaweza kupumzika siku ya saba. Sabato ikawa ni ishara ya ukombozi. Sasa ya kwanza ilikuwa ni siku ya Sabato. Akaweza kupumzika. Alianza kwa kupumzika, hakuanza kwa kufanya kazi. Yesu pia baada ya kufa msalabani siku ya Ijumaa akaweza kupumzika siku ya saba. Sabato ikawa ni ishara ya ukombozi. Ishara ya ukombozi. Kwa hivyo mimi na wewe tunapomkubali Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ndipo tukikuwa ndani ya Kristo, kazi zote tutakazofanya zitakubaliwa mbele ya Kristo, kwa maana tuko ndani ya Kristo.
Kuna swali lakini muda umemalizisha.
Kuna significance ingine. Hiyo ni ya sekundi, ni sekunde. Significance namba katika theolojia, namba 6 ni namba ya kibinadamu, ni namba ya kuazi. Kwa hivyo ukisikia namba 6 inatokana na Adamu kwa sababu ni namba ya kibinadamu. Yesu alikufa siku ya 6, manake ilikuwa ni various ya watu wa Mungu wakilivel kwa Mungu mwenyewe, ubinadamu. Hata ninaachia hapo tu.
Kuna swali hapa, asante sana. Joash Masese kutoka Nakuru anasema, why do you think the day we worship is more vital than the way we worship? Nafikiri that's not true. Kwa sababu zote lazima ziambatane.
Hiyo nafikiri ni yeye anafikiria hivyo, sisi hatufikiri hivyo.
Ambatana pamoja.
Zote Joash lazima ziambatane.
Lakini mwalimu
Kidogo mwalimu nijibu. Zote lazima ziambatane. Kwa nini? Siku ya ibada ni muhimu, it is as important as how we worship.
As the date, yeah.
how worship
Kwa sababu kama tumepewa siku na Mungu alafu tui worship vibaya, tutakuwa tumevunja hiyo
Bila
Ni kweli.
siku.
shaka.
Sasa kuworship kwetu hakutakuwa na maana. Kwa mfano, wana wa Israeli haswa Wayahudi, Mafarisayo na waandishi walishika Sabato vizuri, lakini waliishika katika hali ambayo haifai.
walishika Sabato.
Ndipo Yesu akawaambia, mimi sikuja kutangua Torati. Nyinyi mnaona kama naharibu. Nimekuja kutimiliza in the sense kwamba nimekuja kuonyesha vile inastahili kuabudiwa. Kwamba siku hiyo isiwe mzigo.
Sawa mwalimu. Mwalimu, unajua hiyo swali ni tamu, najua utaendelea kidogo tu, 1 second, 1 second.
Isiwe mzigo. Mwalimu, lakini leo umejichocha sana.
Ukweli ni kwamba sisi tunaoishika Sabato kuna mahali tunakosea.
Ndio.
Watu wanaishika siku sana, lakini hawashughuliki na uhusiano wao na Yesu Kristo.
Kweli.
Hiyo ni onyo kwetu ya kwamba tusije tukashika siku sana ya ibada tukamsahau Bwana wa nini?
Ndio.
Wa
Wa
Wa siku.
ibada.
siku.
Na pia shida nyingine ni kwamba there is no way unaweza kuclaim ya kwamba wewe umeokoka uko ndani ya Yesu Kristo ilhali unafanya kinyume na vile Biblia inavyosema. So we must be very careful as those Sabbath keepers. We should not emphasize more on Sabbath and we forget our relationship with Jesus Christ. Lazima ziandamane pamoja.
Unajua kama hauna uhusiano na Mungu, utamwabudu vipi yule ambaye ni mwenye siku?
Mwenye ibada.
Mwenye siku.
Mwenye siku. Sasa utamwabudu vipi?
Bila shaka.
Sasa lazima mwanzo umpokee kwanza ndiye akupe uwezo wa kuabudu katika njia inayofaa.
Amen. Kweli kabisa.
Mwalimu, ndipo malaika watatu alipotupa ujumbe, zilikuwa zimechanganywa kwa onyo, mwaliko na tabia ya wale ambao watashinda.
Sasa shida, mwalimu, muda wetu ulikuwa umeisha, nilikuwa nafunga. Kweli.
Kwa hivyo baada ya kualikwa kuna onyo, usi. Lakini baada ya kuonywa kuna tabia na mila ambao lazima wale washindi wafanye nini? Watekeleze.
Leo mna joto sana. Mtazamaji, nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu. Walimu leo wamechangamkia maswali katika njia inayofaa. Ninashukuru sana walimu. Mungu awabariki sana. Na nataka muwe na hii joto hata mkija wiki ijayo kama utakuweko.
Yeah.
Kuwa na hii joto ya kutaka kusema. Na pia mtazamaji, nipate kueleza tu kwamba maneno tunayosema hapa tunatoka katika maandiko peke yake. Sisi hatutaki jaziba yetu ama porojo. Tunataka tuseme kitu kilichoandikwa. Mungu aliweka siku ya ibada na akasema ndio physical sign, ni ishara ya uumbaji wake, kuonyesha kwamba ikiwa wewe unamwabudu yule aliyeumba, basi lazima umwabudu katika siku ile aliyeibariki na kuitenga kwa ajili ya ibada.
Uumbaji.
Pia upate kuelewa kitu kwamba hatuabudu siku, hapana. Tunamwabudu Mungu wa siku katika siku yake. Na ibada ni ya kila siku ndio, lakini kama unataka baraka ya Sabato lazima uabudu katika siku ya Sabato ama uiweke takatifu. Kama unataka utakaso wa Sabato lazima umwabudu Mungu katika siku hiyo ndio utakaso ukupate. Sasa ukiweka Jumamosi ama Jumapili ama Jumatatu ama Ijumaa, utakaso wa Sabato haupo. Utakaso wa Sabato uko katika siku yake. Lakini mada yetu leo haikuwa haswa Sabato tu. Ilikuwa ni kumbuka kwamba kuna hukumu. Na siku za mwisho, Sabato ndicho kitakuwa kigezo muhimu sana cha kuonyesha watu wa Mungu na watu walio nje. Wewe unataka kuchagua wapi? Mungu anasema nimekupa ukweli. Anasema chagua kweli ili wewe na uzao wako ukaishi.
Ukaisha.
Mungu akubariki mtazamaji.
Amen.
Mwalimu, tufungie kwa ombi.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kutujalia kukutana na mtazamaji katika runinga hii. Baba, tungali tunakuhitaji, tunahitaji neema. Tunashukuru kwa Yesu Kristo, manake kukiwa na Yesu Kristo hukumu tumeshinda. Bwana, kuna maswali mengi yamebakia kwa mawazo ya watoto wako. Tunakuomba Yesu ukayajibu kupitia Roho Mtakatifu. Endelea kuweka Biblia wazi ili siku ya mwisho inapofika, kila mmoja anayetutazama na sisi tulio hapa tukaweze kuwa upande wako, ili tukakulaki na tukaishi nawe milele. Endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana walimu. Mtazamaji, hatuna la ziada, sisi tunafunga jamvi kwa niaba ya walimu na waelekezi wetu, mkalimani wetu wa ishara. Sisi tunasema uwe na weekend yenye mibaraka.
Amen.
Amina.